Upinzani wakiwemo Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya Tuyeradhi na Eugene Wamalwa wameendelea kulalamikia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Wakizungumza kaunti ya Meru, wote wameshtumu ubinafsi wa viongozi serikalini na utovu wa maadili kwenye taasisi za serikali zinazochangia kuongezeka kwa visa vya ufisadi kila kukicha. Tupate taarifa hii kwa kina.
Siku chache tu baada ya mwanaharakati Michael Kojo Otieno kutangaza kuwasilisha mswada wa kumbandua ofisini Jaji Mkuu Martha Koome, sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza kuanzisha maandamano ya kitaifa endapo mswada huo utatiliwa mkazo.
Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Sekuru, mpaka Meru, Mutindwa, hiyo yote Kakoromoni. Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga, akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika.
Akizungumza kwenye ibada ya kanisa eneo la Muthara, Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, amehofu pendekezo hili ni tishio kubwa kwa uhuru wa idara za mahakama kote nchini.
You cannot do that. Huku anakusaidia unakuwa what you want to be. The next thing wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom.
Isitoshe, ameendelea kusema kuwa kwa muda mrefu bunge la kitaifa limekuwa likiegemea upande mmoja, huku akiwahimiza wafuasi wa mrengo wa upinzani kuasi miswada yote inayomkandamiza mwananchi wa kawaida.
Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaini strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill. Pastor, umeongea juu ya corruption, ile inaendelea sasa ni uporaji. It's not even normal corruption.
Viongozi Peter Munya na kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa kwa upande wao walinyooshea kidole cha lawama uongozi wa kimabavu wa Rais William Ruto na kudai kuwa uongozi aina hii huzorotesha kwa asilimia kubwa ustawi wa taifa.
Lakini wale wako saa hii clearly you can see agenda yao kuongeza mifuko yao. Uporaji ndio wameweka mbele zaidi, ubinafsi ndio wameweka mbele zaidi.
They have turned Kenya into a lying nation. Kila kitu wanasema ni ile kitu tu imeenda up, sio mama mboga, sio boda boda, ni ushuru wa Zakayo. Kweli?
Ruga Evil, Look Up TV.
Kwingineko, mtazamaji.